Fanya remedy hii, hautakuja kuishiwa fedha tena. Fedha za chakula, fedha za kodi ya nyumba, fedha za marejesho. Fanya remedy hii kama nitakavyokuelekeza. Hii remedy huwa naifanya mara moja kwa mwezi, lakini mimi huwa nafanya siku 30, naweka kwenye glasi naitumia mara kwa mara. Sasa leo nitakuelekeza jinsi ya kutumia remedy ambayo itakusaidia usiishiwe fedha. Lakini fedha zinakujaje? Kwa kufanya mipango, kwa kufanya biashara. Wakati mwingine inakuwa changamoto sana kwa wafanyakazi walioajiriwa, kwa sababu umewekewa limit kwamba wewe ni mtu wa mshahara, hautakuja kufanikiwa zaidi ya mshahara. Unakuta wakati mwingine mtu ananipigia simu, mbona mimi nafanya hizi remedy sifanikiwi? Kama umeajiriwa na una mshahara ambao umepangiwa kwamba hautakuja kupata zaidi ya hapo, maana ni kwamba umejifunga mwenyewe kwenye universe. Universe haiwezi kukupa zaidi ya ulichotaka wewe mwenyewe. Kwa at least uwe na kabiashara pembeni, hata ufanye hata online unaweza ukafanya biashara. Kwa leo mafanikio makubwa zaidi yanakuja kwa watu wanaofanya biashara zao wenyewe, watu ambao sio watumwa, watu ambao wako huru. Simaanishi utumwa wa kuteseka. Kuna kazi zingine ni nzuri, utapata fedha, utafanya madili, utafanya, lakini kuna zingine umewekewa limitation kwamba yani hauwezi kuzidi kiwango ulichopo. Kwa ni vizuri sana ujifunze kufanya kazi ya mikono yako. Ukisoma Biblia inasema Mungu atabariki kazi ya mikono yetu. Unaposhika kitu kwa mikono yako mwenyewe, Mungu amesema ataibariki hiyo kazi. Kikubwa uiombee mara kwa mara, fanya remedy ninazofundisha, muombe Mungu, funga, kila kitu kitafunguka. Na mara nyingi inachukua siku 7 mpaka 40. Kila kitu kinafunguka, kila kitu kinarudi kawaida. Hata kama hauna wateja, yani usiogope. Tafuta wateja, weka vijana wa kutafutia wateja, tafuta wateja online kwenye mainternet, tafuta wateja, hata kwa kuongea na watu. Kila anayekuja, ukiweza kuongea na watu 10, baada ya kwenda kupiga story tu za porojo, tafuta hata watu 10, kila unayeongea naye mshirikishe biashara yako. Nguvu za universe ni kubwa. Mungu atabariki kazi ya mikono yako. Sasa leo nitakuelekeza jinsi ya kutumia mdalasini. Mdalasini, mpendwa mtazamaji, unaleta fedha sana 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 sana. Nimeutumia sana mara nyingi zaidi ya miaka 20, unaleta fedha sana sana sana. Sasa leo nitakuelekeza remedy moja nzuri sana. Ifanyie utafiti angalau kwa wiki 2 mpaka 3 mfululizo. Utaona. Utakuwa unachukua unga wa mdalasini, chukua maji kama lita 1. Weka unga wa mdalasini. Sasa kwa sababu ya wiki nzima unaweza ukachukua tafanya lita 2 za maji. Weka unga wa mdalasini vijiko 2 vya chakula. Unga upate mdalasini original ambao hujachanganywa. Unapatikana supermarket au maduka ya Wahindi. Unapata original kabisa ambao hujachanganywa na kitu chochote. Ama ununue mwenyewe ule mdalasini unaitwa mdalasini wa India, saga mwenyewe. Uko sokoni, masoko yote upo mdalasini wa India. Unakuwa na njiti fulani kubwa kubwa na unanukia sana. Chukua huo mdalasini, saga mwenyewe. Utakuwa unachukua maji lita 2. Weka vijiko 2 vya chakula, jaza kabisa kwenye hayo maji lita 2. Chukua na sukari. Ukiweza kupata ile sukari nyeupe, inapatikana kwenye supermarket, ile sukari nyeupe. Ukikosa sukari nyeupe basi tumia sukari yoyote. Weka mle na yenyewe, weka kama vijiko 3 kwenye hayo maji. Koroga hayo maji. Yatie pumzi yako ya uhai, puliza mara 7. Halafu muombe Mwenyezi Mungu na kuomba Mwenyezi Mungu, nisije mikono yangu isije kaishiwa fedha, nisije nikaishiwa fedha kokote kule. Halafu utayaacha hayo maji kwa muda wa masaa 12. Kwa mfano unaweza ukayaacha usiku kucha. Ukatengeneza jioni hasa usiku kucha. Kila siku asubuhi utakuwa unachukua maji, changanya kwenye maji yako ya kuoga. Halafu chukua maji mengine kidogo, nyunyizia kwenye eneo lako la ofisi, huku unanuia. Nyunyizia kwenye uwanja wako unaoishi. Ikiwezekana hata ndani nyunyizia kidogo. Utaona mafanikio baada ya siku 7, anza kunipa majibu. Ya siku 3 mpaka 7 utaanza tu kuona mafanikio. Unaweza siku ya kwanza unaweza usione, siku ya pili, lakini kuanzia siku ya 3 universe itaanza kufungua pole pole. Kwa hiyo hautakosa hela za kutumia, hela za kawaida, 500,000, milioni, hizo zitakuwa ni hela za kawaida sana kwenye maisha yako. Kikubwa kila baada ya siku 7 weka maji mapya. Na ikiwezekana fanya mazoea ya kuogea maji yenye sukari. Kumbuka kuna maji yenye sukari na mdalasini. Unaweza ukaweka hata kwenye maji ya kuoga, lakini inatakiwa ikae masaa 24 ndio yaoge yale maji. Kwa hiyo unaweza ukawa masaa 12. Kwa hiyo unaweza ukaandaa jioni, weka sukari ya kutosha. Kama ni maji mengi ndoo nzima, basi jitahidi uweke sukari ya kutosha. Angalau hata karo kiasi, hata vijiko 5 6. Mdalasini weka vijiko 2 vya chakula. Yaache kwa muda wa masaa 12 asubuhi, Yaoge. Kama unaoga maji ya moto, basi chukua kiasi, pasha kidogo, changanya mle. Unaona, utaona fedha zinavyokufuata. Utaona wateja wanavyokutafuta wenyewe. Wateja watawahi ofisini kwako hata kabla wewe hujafika. Hiyo ndio nguvu ya kutumia maji ya mdalasini pamoja na sukari. Naitwa Tabibu Lois. Kama wewe ni mgeni katika chaneli hii, na ninaamini sheria ya nguvu za asili, lakini pia ninaamini sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Amini kwamba ndani yako una nguvu sana. Amini vitu ambavyo vimeumbwa na Mungu. Hivi ni vitu ambavyo unanunua sokoni na utavitumia na vinasaidia sana. Lakini nikukumbusha tu kwamba ukitaka ushauri zaidi, ukinipigia simu utalipia pesa kidogo kwa ajili ya ushauri. Hakuna simu yoyote ambayo nitapokea bure, labda iwe ni simu ya mtu mgonjwa. Lakini ukishindwa kuelewa hapa YouTube nimeelekeza bure kabisa. Ukahitaji ushauri zaidi, ukinipigia ninakutumia remedy 5 kubwa sana ambazo zitakusaidia sana kwa ajili ya matatizo yako. Simu zangu ziko wazi kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 3 usiku. Ukinikosa wakati mwingine simu inakuwa busy sana, tuma message, nitaziona, nitazijibu, ama ukihitaji nikupigie nitakupigia. Kikubwa unijulishe. Na ninatuma dawa dunia nzima. Kwa hapa East Africa hapa ninatuma kwa mabasi, lakini nje ya Afrika ninatuma kwa ndege DHL. Natumia DHL kutuma, na ninatibu magonjwa sugu mbalimbali. Ninatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, matatizo yote ya kizazi, uvimbe wa kizazi, kansa ya kizazi, kansa iwe hatua ya kwanza au ya pili, matatizo yote UTI sugu, mirija kuziba, ugumba, chango, unatumia dozi yangu kwa muda wa mwezi mmoja. Tunazo dawa kwa ajili ya uvimbe wa tezi dume kwa wanaume wazee. Tunazo dawa kwa ajili ya kushusha pressure, kushusha sukari. Pressure ni ugonjwa unaotisha sana. Na tunazo dawa kwa ajili ya moyo mpana uliopanuka kwa sababu ya pressure. Tunazo dawa kwa ajili ya macho kushindwa kuona mbali au karibu, matoto ya jicho, macho yanaota vinyama hapa, jicho leupe kwenda jicho jeusi. Unatumia dozi kwa wiki 4, ila pressure ya macho na yale matoto ya jicho ya ndani ya jicho dozi ni miezi 2. Lakini pia changamoto inakuja kwa mtu ambaye umewahi kuanguliwa macho. Macho yakishakuanguliwa ukawekewa ile lenzi ya bandia, hiyo hatuigusi. Hiyo sitaweza kukusaidia. Ile tayari inakuwa imeshakuwa hivyo. Kwa hiyo inakuwa ni nje ya uwezo wangu. Kwa hiyo tunazo dawa pia za njia za hewa, pumu, asma, mafua sugu, kikohozi sugu. Tunazo dawa kwa ajili ya mifupa, magoti, mgongo na maungio, natumia dozi kwa muda wa wiki 3. Tunazo dawa kwa ajili ya magonjwa sugu mbalimbali, figo hatua ya kwanza na ya pili, hii ni hatua ya kwanza. Tunazo dawa kwa ajili ya mvuto mkali sana wa biashara. Unakuwa unachoma pale ofisini kwako na nyingine unaoga. Utaona wateja wengi sana wanakuja. Tunazo dawa kwa ajili ya mpenzi mkorofi, mwanamume amekuacha, mwanamke amekuacha, mpenzi hatulii, mume hatulii, mke, mchumba anakusumbua, roho yako inaumia. Wakati mwingine manafsi, maroho yanakuwa yamepandikizwa kuchukia. Tunazo dawa kwa ajili ya kumtuliza mpenzi huyu, atakupenda sana na atatulia. Tunazo dawa pia kwa ajili ya nguvu za kiume. Wakati mwingine wanaume wanakuwa na changamoto kubwa sana ya nguvu za kiume na wanadhalilika sana. Labda ulisababishwa na masturbation, ulikuwa unajichua sana punyeto, ama pressure iko juu sana, ama sukari iko juu sana, ama unaendesha sana baskeli au pikipiki. Hiyo pia ni changamoto sana kwa wanaume, inaharibu kabisa nguvu za kiume. Tunazo dawa kwa ajili ya kuongeza nguvu za kiume. Unaweza ukanipata kwa nambari ya simu ya 0622074085. Asante kwa kunitazama. Karibu kwa kipindi kingine. Kwa heri.